Mizimu sasa yenyewe huwa yanakimbia kwenda kuudaka huo mwili, kwa sababu yenyewe yanafanya kazi na miili iliyokufa. Malaika anafanya kazi na mwili wako ulio hai, yale yanafanya kazi na mwili wako ambao tayari roho haiko ndani, yanaenda kutaimu ule mwili na kwenda kuvaa. Yakivaa ule mwili sasa yanaanza kurudi na kuwatokea walio hai. Yanakuja mengine kwa njia ya ndoto. Na ndio maana wengi sana wamedanganyika, wakati mwingine wameyasikiliza kile kitu ambacho yanasema, na yakitaka nafasi, hasa kwa mtu ambaye ameokoka, yanataka kukuaminisha kwamba marehemu wako aliyekufa bado yuko hai, na anakuletea taarifa wakati mwingine ni za kweli, kwa sababu mamizimu ya ukoo wako yanakujua wewe vizuri kuliko unavyojijua wewe. Tangu unazaliwa yalikuwa yako kwenye ukoo wako, unakuwa yanakujua vizuri kuliko unavyofikiri wewe. Na ndio haya sasa ni mambea kuliko kawaida. Ndio haya sasa mganga yoyote akitaka kupiga ramli, hakuna mganga anayepiga ramli bila kukonsati mizimu ya kwenu imwambie ukweli. Ndio maana sio kila mganga anaongea ukweli, uongo. Wako waganga wanaongea ukweli. Na huo ukweli ameutoa wapi? Ndio maana anasema ngoja kwanza tuwasikilize wazee. Wazee anaowasikiliza ni wazee gani? Ni mizimu ya kwenu. Anaenda anaiomba. Amekuja hapa kijana wenu, amekuja, anataka msaada, anaumwa kichwa, anaumwa kichwa. Mizimu inaambia okay, sasa huyo ni 1 2 3, mwambie 1 2 3. Unaondoka pale na taarifa ya kweli kabisa yamesema. Anasema kitu wewe mwenyewe unashangaa, amejuaje? Na hiki ndicho ambacho hata watumishi wa uongo, manabii wa uongo, wako manabii wa ukweli na wako manabii wa uongo. Nabii yoyote wa uongo akitaka kutoa unabii wake ni lazima apate nafasi ya kuikonsati mizimu yenu. Mizimu ya kwenu itamwambia kila kitu, itamwambia hadi nyanya yako jina lake alikuwa anaitwa nani, itamwambia hadi kazi aliyokuwa anafanya. Kwa anasimama madhabahuni hapa anasema, wewe nyanya yako alikuwa anaitwa fulani, bibi yako alikuwa anaitwa fulani, ilitokea 1 2 3, hadi unalia unasema yes, this is God, this is God, this is God. Lakini kilichomwambia huo kweli ni mizimu ya kwenu. Haleluya. Yanapotaka kupata nafasi sasa kurudi na kuendelea kuleta utawala kwenye maisha ya mtu, yanakuja wakati mwingine kwa njia ya ndoto, anakuja kama marehemu. Sema usiku nililala, marehemu amenitokea. Jamani, naombeni mnisikilize. Marehemu amenitokea, amesema zile nguo zake, amekasirika sana, zile nguo zake anaomba zile nguo msizifanyie vibaya, mpeni na yule pale. Amekasirika sana. Hii kweli yuko, na ndio maana wengi wanaamini kwamba waliokufa wako, na lina uwezo wa kukuambia ukweli kwamba kesho ukipanda gari fulani kutakuwa na ajali. Anakutokea marehemu bibi, mama, anakuambia kesho ukipanda gari utapata ajali, alafu kweli unaacha kupanda hiyo gari, ajali inatokea. Hebu ngoja nikuulize swali, kesho akikuletea habari nyingine utaka